Son coach. Et nous savons que la réaction va être terrible de leur part pour la finale. La chance de jouer une finale pour un joueur, ça n'arrive pas tout le temps. Je suis sûr et certain.
Ni kweli timu ya Coastal Union tunajua ubora wayo, na pia mechi za fainali wachezaji huwa mechi ya fainali, kucheza fainali habikuji kila siku. Sasa unakutana, tunajua kama kesho kama wachezaji wa timu pinzani watakuwa kwenye ubora wao mkubwa wa concentration, wa aggressivity, wa commitment, kila kitu watafanya kabisa, katika level kubwa. Sasa kwa hiyo na sisi wenyewe tunajua hiyo tumeitumia, lakini hatuangalii matokeo yenye yametokea ligi. Tunajua kama mechi ya kesho itakuwa completely different. Lakini tukisema hayo yote commitment, concentration, sisi ni Young Africans na ubora wetu tunaujua na tunaamini kama sisi tukikuwa kwenye ubora wetu, mechi ya kesho mentally, physically tutakuwa vizuri.
En fait, nous n'avons pas de pression particulière, nous avons juste un sens de responsabilité.
Ni kweli, lakini pressure ni sio kusema kama tuna pressure iko particular. Juu pressure ni tunatembea nayo kila siku kwenye klabu kama hii, lakini ni sense ya responsibilities zenye tunazo kwenye klabu, kwenye majukumu ya tunapashwa kufanya kila siku. Tunaenda kucheza fainali na tunataka kabisa kupata ili kombe. Ni kweli mwaka jana tumelikosa. Huyu mwaka tumefanya sacrifices mingi kwa kusema tufike hapa penye tulipo. Tumecheza mechi ngumu kwenye hili kombe, hata tumefika fainali. Tusisahau mechi zenye zimepita. Nikizani kama mna recall vizuri, mechi ya Geita Gold kulikuwa penalty inaenda kupigwa, wakati tunapiga penalty zile 5-5, wakifunga tunatoka, akashindwa. Sasa tukaenda kwenye mchezo wa nusu fainali tukacheza mechi ngumu kubwa na Simba. Tukafunga hiyo mechi. Ni kusema kama hizo zote ni sacrifices zenye zilikuwa njiani. Sasa kesho tutafanya kila kitu kinawezekana, kila jitihada kwa kusema tufike kwenye kombe.
Ah, Kaka, le dernier match contre Mtibwa, demande-lui qui a marqué les buts.
Mechi inaisha ya Mtibwa, tumefunga goli ya kutoka cross.
Chico, Chico Kani, Kani, hein? Fresh, ok.
Mechi ya Coastal Union goli la tatu, free kick corner combination, Faridi, Faisal Sure Boy akacheza, Faisal akapasia Mayele, goli la tatu.
Mais c'est vrai, il a raison, c'est pas top. On va essayer de encore l'améliorer. Il faut quand même respecter son point de vue. C'est vrai, mais bon, c'est pas ça qui va faire venir qu'on gagne ou qu'on gagne pas. Hein?
Hiyo ni part of
Sorry, Kazi. L'approche tactique, elle est globale. Elle est globale, elle compose beaucoup de paramètres, pas uniquement de centrage et de balle arrêtée.
Chenye tunaandaa kwenye mchezo wa kesho ni gisi tutacheza. Gisi tutacheza ina include crosses, ina include set pieces, hata kuzitaja ina include na penalty pia.
Okay. Kwanza katika malengo yetu tunaamini mwaka huu tuna uwezo tukachukua makombe matatu, yani tuseme makombe mawili na ngao ya hisani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri zaidi kwa sababu kila mchezaji anaelewa, ana matamanio ya kufanya, wanahitaji, ana matamanio ya kufanya vizuri. Kila mtu naamini yuko vizuri. Tungoje kesho, habari ya msimu uliopita tushasahau. Sasa hivi tuko kesho. Kwanza ukishakuwa mchezaji wa timu kama Yanga au Simba, vile vitu ni vya kawaida kwa sababu kila sehemu unakutana na washabiki wengi. Naamini kitu kama hicho kinampa kila mchezaji kufanya vizuri katika michezo yote ambayo atakuwa anacheza. Kwangu mimi itakuwa ni historia nzuri kwa sababu inakuwa ni mara ya pili kuchukua Makombe matatu, kwa sababu hata 2015 tulifanya hivyo, na mimi na sasa hivi tutafanya hivyo, na huwa nawaambia wachezaji wenzangu inabidi tufanye hivyo ili tuweke record katika.